Anasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hawa mamajusi wanauliza sasa. Wakati wamefika kwa nani? Kwa mfalme Herode. Anasema, kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Alifadhaika, hakuwaonyesha mamajusi kama amefadhaika, alifadhaika tu ndani ya moyo wake. Na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu na makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nilitaka pia tuvuke hiyo mistari tusome ule mstari wa 7. Anasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Betlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Unaona? Sasa hapa tunaona hata hawa mamajusi wamekuja, lakini wameenda katika mwelekeo ambao sio sahihi. Wameenda kwa muuaji huyu, wameenda kwa huyu mtu mwenye wivu ambaye utaona baadaye huyu Herode aliua watoto, alifanya ukatili akaua watoto. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona pia hawa mamajusi pia na wao mara ya kwanza hawakuwa katika mwelekeo sahihi. Walitoka kule wakiwa na mwelekeo sahihi wa kuja kumsujudia nini? Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sasa hapa tunaona ni kama wanapoteza mwelekeo kwa huyu mfalme Herode kujua habari za nani? Za Yesu, kwa sababu wao ndio walimfahamisha hizi habari za mfalme mwingine, na yeye Herode alikuwa anajua yeye ndiye mfalme, hakuna mfalme mwingine. Ndio maana maandiko yanasema kwamba akafadhaika na Yerusalemu pamoja naye, akaona sasa anapoteza yeye utawala wake, anapoteza cheo chake. Mungu atusaidie sana. Na jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu hawa mamajusi tunaona huko mbele wakawa ni watu ambao wanaweza kubadilishwa mwelekeo kutoka katika mwelekeo ambao sio sawa na kuwa katika mwelekeo ambao ni sahihi. Ndio maana baada ya kuonywa wasimrudie, walifanya hivyo. Baada ya kuonywa wasimrudie tena Herode, walifanya hivyo. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni watu ambao wanakuwa katika njia au mwelekeo sahihi, kama vile Yona. Unaona, Yona yeye alipatiwa mwelekeo sahihi wa kuchukua, wa kuelekea Ninawi, lakini tunaona akafanya tofauti. Ndivyo ilivyo kwa watu ambao wanasema ya kwamba wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tayari wao wameamua kufuata au kuchukua mwelekeo sahihi wa kuelekea Ninawi. Lakini tunaona watu hawa wanafanya kinyume pia. Wanakwenda kinyume na yale maelekezo ya mwelekeo ambao Mungu amewapatia, kama ilivyokuwa kwa Yona.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Yona aliweza kurudi katika ule mwelekeo ambao Mungu amemkusudia baada ya toba yake. Kwenye ile Yohana sura ya 3 unaona Yona akakubali. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yona akakubaliana sasa. Akakubali. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu ambao tunajifunza zaidi kwenye somo hili hawa mamajusi, inabidi pia tuweze kuelewa hawa mamajusi walikuwa ni watu gani au walikuwa ni akina nani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mamajusi toka mashariki. Kwa sababu kwenye tukio hili la kuzaliwa kwa Yesu wanaotajwa sana ni hawa mamajusi ambao wanatajwa kwenye Injili ya Mathayo, lakini kwenye Injili ya Luka, Luka anawataja wachungaji wa makondeni. Haleluya. Waliopashwa habari za kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Lakini hawa wachungaji wa makondeni, ile habari ambayo walipashwa kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu, tunaona pia malaika anawaambia kwamba habari hii ni kwa ajili ya watu wote. Anasema maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaona umuhimu wa habari hii ni kwamba Yesu anastahili heshima ya kifalme kutoka kwa wanadamu wote. Ndio maana tunaona kuna mamajusi hawa kwenye Mathayo 2:1-2, lakini tunaona pia kuna wachungaji wa makondeni. Lakini pia wale malaika hawaishi tu kwa wachungaji wa makondeni. Ujumbe wao unasema Yesu amezaliwa kwa ajili ya watu wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini umuhimu wa habari hii pia ni kwamba wa mataifa na Wayahudi wote wamehusishwa katika mpango wa Mungu wa ukombozi. Ile Mathayo 8:11 tunasoma hivi. Mathayo 8:11 tunasoma hivi: nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi. Sura ya 28 mstari wa 19. Mathayo hiyo hiyo 28:19. Mathayo 28:19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu. Warumi 10:12. Warumi 10:12. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na hiyo inaonyesha kwamba Mungu amewakusudia wa mataifa na Wayahudi wote wamehusishwa katika mpango wa Mungu wa nini? Wa ukombozi. Na tunaona hawa mamajusi kwa nini walifika kule Yerusalemu kumsujudia Yesu? Ni kwa sababu Yesu yeye ni mfalme wa wafalme na anastahili heshima ya kifalme kutoka kwa wanadamu wote. Kwa hiyo kile ambacho mamajusi walikifanya, walionyesha ya kwamba Yesu anastahili heshima ya kifalme. Na ndio maana walipofika pale, maandiko yanasema hata wakati wanakuja, walipokutana na Herode wanasema tumekuja kumsujudia. Haleluya. Ni kuonyesha heshima. Sasa hawa mamajusi walikuwa ni watu wa namna gani? Mamajusi, watu hawa huenda walikuwa katika tabaka la wasomi wa kidini. Walikuwa ni wasomi wa kidini kutoka katika eneo ambalo ni Irani ya sasa. Walibobea katika unajimu. Unajimu nao sasa ni msamiati. Unajimu ni uchunguzi wa mienendo na nafasi za jua, mwezi, sayari na nyota, kwa kuamini kwamba huathiri tabia na maisha ya watu. Na pia huo uchunguzi unakuja kwenye kutafsiri nini? Nyota. Lakini pia walikuwa wamebobea pia katika tiba na sayansi ya asili. Na ndio maana unaona kwa sababu wao ndio walikuwa wataalamu wa nyota, waliweza kugundua kwamba ile nyota sio ya kawaida, kwamba nyota ya namna hii inaashiria nini. Na ndio maana ile nyota wakaifuata mpaka pale ambapo waliweza kumwona mtoto Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa tukiachana na habari za mamajusi, tukiachana na habari za wachungaji wa makondeni, tunakuja sasa kwenye lile neno ambalo malaika aliwaambia kwamba maana kwa ajili yenu, maana kwa ajili yako wewe unayesikia ujumbe huu, maana kwa ajili yako, maana kwa ajili yangu Kristo amezaliwa. Kwa hiyo kupitia ujumbe huu sasa, huu ujumbe ni wa watu wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kupitia ujumbe huu wa Christmas, Mungu anatupatia maelekezo ya mwelekeo tunaopaswa kufuata au kuchukua. Kila mwelekeo una matokeo yake kama ambavyo tumeona. Ukichukua mwelekeo ambao ni kinyume na mwelekeo ambao Mungu amekuelekeza au Mungu anataka ufuate, matokeo yake yatakuwa tu ni mabaya. Hakuna namna nyingine, hakuna lugha nyingine itakayoondoa matokeo hayo mabaya, kwa sababu tayari tumeshaona mifano. Hata Yona alipoenda Kinyume na ule mwelekeo ambao Mungu alikuwa anampatia, matokeo yake alipata taabu yeye mwenyewe, lakini akawasababishia taabu na wengine, akawasababishia hasara na watu wengine. Kwenye ile merikebu walianza ule upepo ulipokuwa unaipiga ile merikebu, wakaona wapunguze wale mabaharia, wakaona wapunguze labda mzigo uliokuwa mle, ile shehena waliokuwa wameipakia wakaanza kuitupa baharini, lakini haikusaidia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kila mwelekeo unakuwa na matokeo yake. Mwelekeo mzuri unakuwa na matokeo mazuri na unafanikisha ule mpango wa Mungu, unafanikisha lile kusudi la Mungu. Kama ambavyo tunaona pia Mariamu na Yusufu walipopewa mwelekeo wa kukimbilia Misri, walipokimbilia kule Misri, Herode hakuweza tena kumuua Yesu, hakuweza tena kumwangamiza Yesu, ila akafa yeye. Na baada ya kufa yeye, ndio tunaona malaika anamtokea tena Yusufu, anamwambia sasa rudini, kwa sababu yule aliyetaka kumuua mtoto Yesu amesha kufa tayari. Mungu atusaidie sana. Haleluya. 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 Lakini tunaona huyu Yona alipofuata mwelekeo mzuri, haijalishi kama ulikuja ulikuwa na mwelekeo mbaya, lakini unaweza, jambo la kutumaini hapa, ndio maana unasikia huu ujumbe, unaweza ukabadilisha mwelekeo wako. Christmas ya mwaka huu ni ya kubadilisha mwelekeo wako. Na ninataka nikwambie, ukidharau hili neno, mwelekeo utakaochukua kama ni mbaya, huko mbele utakutana na yale ambayo Yona alikutana nayo. Utakutana na yale ambayo Mfalme Herode na yeye, kwa sababu alichukua mwelekeo mbaya, alikutana na mambo ambayo yaliamuliwa na mwelekeo wake. Tunaona Mfalme Herode kwanza alikuwa ni mnafiki na alikuwa na hila. Ndio maana unaona kwa mahali ambapo tumesoma anajifanya kama yuko pamoja na mamajusi, anawaambia nendeni mkamsujudie. Yaani kama anakubaliana kwamba mnachokifanya ni kizuri, nendeni mkamsujudie, lakini mkachunguze sana muone kama ni yeye, alafu mniletee habari na mimi nikamsujudie. Kumbe lengo lake sio kumsujudia. Yeye kishachukia, kishaona wivu kwamba sasa kuna huyu aliyezaliwa ni mtawala mwingine, na yeye alikuwa ni msomi pia. Unaona, akawakusanya watu pale, anawauliza waangalie wale waliosoma kwamba Kristo azaliwa wapi, wakamwambia azaliwa katika Bethlehem. Tunaona kwenye mwelekeo mbaya kuna unafiki na hila, watu hawawi wazi na mwisho wake ni mbaya. Tunaona kilichomtokea Herode ni kuchanganyikiwa. Yaani alipatwa na ule msongo wa mawazo mpaka akachanganyikiwa. Kwa nini kachanganyikiwa? Tunaona huko akaanza kuua watoto wasiokuwa na hatia. Amechanganyikiwa. Kwenye mwelekeo mbaya kuna kuchanganyikiwa. Ina maana usipokubali na kufuata mwelekeo wa Mungu, na kuhakikishia unaenda kuchanganyikiwa. Kwa mujibu wa neno la Mungu, utachanganyikiwa tu kwa sababu hujakubaliana na mwelekeo ambao Mungu anataka uchukue. Mungu akawaambia wale mamajusi, msimrudie Herode, fuateni njia nyingine. Haleluya. Utakuwa salama tu utakapochukua mwelekeo mwingine. Utakuwa salama tu utakaochukua njia nyingine, utakapofuata njia ya Mungu. Tunaona Herode pia Ule msongo wa mawazo ulimfanya aghadhibike na kutenda ukatili wa mauaji kwa watoto wasio na hatia. Maandiko yanasema hasira ya mwanadamu siku zote haitendi haki ya Mungu. Na tunaona Herode pia alitumia yale mamlaka yake vibaya, ile nafasi yake vibaya. Na tunaona Herode pia kwa kufanya hivyo hakuweza kufanikiwa. Kwenye waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, watu wengi wanafanya kama mfalme Herode na hawafanikiwi. Sikiliza maneno ya Yakobo hapa anavyosema. Anasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu. Unaona? Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mstari wa 4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Unaona, Yona hakuweza kufanikiwa. Hakuweza kufanikiwa. Tunaona hata huyu Herode hakufanikiwa. Yale yote ambayo ile tamaa aliyokuwa nayo ya madaraka hakufanikiwa. Matokeo yake akaua watoto wasiokuwa na hatia. Na kwa kile alichokifanya, maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa kile alichokifanya alikuwa anastahili hukumu. Kwa maneno mengine alihukumiwa. Kwenye ile Yohana 3:19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Na tatizo kubwa linaloendelea ni watu wengi sana kujua matokeo. Nisikilize vizuri. Yona inawezekana hakujua matokeo vizuri, au alikuwa anafanya kama mzaa mzaa na Mungu, kama watu wengi wanavyofanya mzaa mzaa na Mungu. Hayo yalikuwa sahihi katika mwelekeo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna watu wengi ambao wanajua kabisa matokeo hata kama hayajamtokea yeye. Sawa? Anaweza akajua matokeo kupitia kwa mtu mwingine, kwamba huyu alifanya hivi. Haleluya. Ndio sababu yale aliyoyafanya alichukua mwelekeo huu, na ule mwelekeo ambao aliuchukua ndio umempa haya matokeo. Tuko pamoja? Haleluya. Kuna viashiria, yaani kuna vitu vinavyoonyesha kwamba huyu mwelekeo wake, hata ajali inapotaka kutokea, hata ndege inapotaka kuanguka, yaani itaonekana kwa wale wanaoifuatilia kwenye rada, wataona kwamba imeanza kupoteza ule mwelekeo wake, imeanza kuyumba, imeanza kuyumba. Ndipo Nabii Isaya pia anasema hata hii dunia tulionayo, anasema hii dunia imechoka, inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela. Na Isaya anasema hivyo viashiria vinaonyesha ya kwamba hii dunia haitasimama, mwisho wake itaanguka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu hata ambao wanaona matokeo, haleluya, lakini pamoja na kujua hayo matokeo, watu hawafanyi uamuzi wa kuchukua au kufuata mwelekeo unaoamua kuhusu maisha yao ya sasa na ya baadaye. Tuko pamoja? Yaani tatizo ni kwamba watu pamoja na kuelewa, pengine kuna mifano ambayo wanaiona kabisa kwamba huyu mtu alionywa kama mamajusi walivyoonywa, si ndio? Huyu mtu alishaonywa. Huyu mtu alishaonywa na daktari kwamba usiendelee kunywa pombe, lakini akaendelea kunywa pombe. Kwa hiyo mwisho wake akafa. Kufa ni kila mtu atakufa, lakini sasa inategemea umekufa kifo cha namna gani au kimesababishwa na nini. Kwa hiyo tatizo lililoko kwa watu ni kutofanya uamuzi. Umeshajua mwelekeo, lakini unashindwa kufanya uamuzi. Uamuzi utakaoamua maisha yako yatakavyokuwa, maisha yako ya hapa duniani, lakini maisha yako pia ya umilele. Hilo ndio tatizo kubwa. Na leo katika somo hili tunajifunza mambo yanayowezesha kufanya uamuzi wa kuchukua au kufuata mwelekeo mzuri. Nimekwambia Mungu anataka tukitoka hapa tufuate mwelekeo mzuri. Sasa tutafanyaje? Tunatakiwa kufanya kama Yona alivyofanya. Haleluya. Unatakiwa kufanya kama Yona. Unatakiwa kufanya kama wale mamajusi. Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya au litakalo kuwezesha ni kupokea taarifa sahihi toka kwa Mungu ya habari njema inayohusu mwelekeo unaopaswa kuuchukua au kufuata. Tunapomwangalia Yona, tunapoangalia wa mamajusi, walikuwa wamepokea taarifa sahihi toka kwa Mungu kuhusiana na hiyo taarifa ilikuwa ni habari njema kuhusiana na mwelekeo waliopaswa kuuchukua au kuufuata. Tuko pamoja? Haleluya. Sehemu nyingine anasema watu wote walihubiriwa habari njema, wote. Hata kuzimu Yesu alishuka kule kule kuzimu akawahubiri hata wale waliokufa kabla. Wote walihubiriwa habari njema. Kwa hiyo wote walikuwa na taarifa juu ya mwelekeo wanaopaswa kufanya nini? Kuuchukua. Siku ile Yesu amefufuka, maandiko yanasema alipofufuka kukaonekana pia watu wengine ambao alifufuka nao. Ina maana walikuwa wamehubiriwa kule kule kuzimu, wakakubali kufuata mwelekeo. Walihubiriwa habari njema, wakakubali kufuata mwelekeo ambao Mungu alikuwa anawataka. Ndio maana Yesu alishuka mpaka kule kuzimu ili awape mwelekeo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la pili hapa sasa, kwa maana hiyo ni kwamba hakuna mtu ambaye hajapata taarifa sahihi. Neno la Mungu, kila neno la Mungu linalohubiriwa linakupa mwelekeo wa kuchukua. Kila unaposikiliza neno la Mungu linakupa mwelekeo wa kuchukua, kwa sababu neno la Mungu ni nuru. Ndio maana mtunga Zaburi anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu.
Kazi ya taa ni kukuonyesha njia, kwamba njia ni hii, usikosee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la pili ni kujikana na kuwa tayari kuacha shughuli zao kwa ajili ya mfalme Yesu. Tunaona hawa mamajusi wao walijikana, wakawa tayari kuacha shughuli zao. Wakatendea kazi ile taarifa sahihi ambayo walikuwa wameipokea. Waliacha vitu vyote, walijikana. Na ndio maana hata Yesu anasema mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane yeye mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate kila siku. Lakini tunaona hawakupokea tu zile taarifa sahihi. Kipengele cha kwanza tumesema kupokea taarifa sahihi kutoka kwa Mungu, lakini kuna kipengele cha tatu, kutendea kazi taarifa sahihi zilizomhusu Masihi. Wao walikuwa na taarifa kwamba Yesu Masihi amezaliwa. Ndio maana anasema maana tuliiona nyota yake, ndio sababu tumekuja kumsujudia. Hawakuwa na ule ufahamu wakauacha. Tatizo la watu sasa hivi wanakuwa na ufahamu, wanakuwa na uelewa, lakini hawauweki ule uelewa katika vitendo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo jingine la nne tunaona kwenye ule mstari wa 11, Mathayo 2:11, tunasoma hivi: wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa tunaona hawa watu walikuwa ni watu ambao wamejitoa. Na walikuwa ni watoaji wazuri. Walikuwa wanajua mfalme anachostahili ni nini. Haleluya. Kwa hiyo hawakwenda kinyonge kwa mfalme. Walikwenda na haya madini ambayo tumeyasoma, dhahabu, tunu, uvumba na manemane. Na kwenye vitabu vya historia wanasema dhahabu ambazo hawa mamajusi walimpelekea Yesu zilikuwa ni nyingi kiasi ambacho ziliweza kutegemeza huduma ya Yesu. Ni kweli ukisoma katika maandiko tunaona kwamba kuna akina mama ambao waliitegemeza huduma ya Yesu kwa matoleo yao. Lakini Yesu pia alikuwa na mfuko wake. Hawa mamajusi walipokuja ni kama ndio walianza au zile zawadi zao ziliweza kuanza mfuko wa huduma ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni utayari wa kulipa gharama. Yaani kuwa tayari kuhatarisha maisha pasipo kumwogopa mwanadamu. Tunaona baada ya hawa mamajusi kuonywa na Mungu kwamba wasirudie ile njia ya Herode, waliweza kutii. Tuko pamoja? Lakini tunaona kufanya hivyo walikuwa wanahatarisha maisha yao. Kwa Kwa sababu Herode angegundua. Ndio maana unaona kule mbele maandiko yanasema kwamba Herode alipogundua kwamba hawa Wayahudi, hawa mamajusi hawajarudi kama walivyokubaliana, ndio akawa amekasirika. Kama alikasirika mpaka akaua watoto, ina maana na hawa mamajusi kama wangekuwa karibu, kama angekuwa na uwezo wa kuwapata angewamaliza, wao ndio wangekuwa wa kwanza, kwamba na ninyi mmenidanganya, tulikubaliana mtaniletea habari za huyu, lakini nyinyi mkaenda moja kwa moja. Kwa hiyo unaona, kwenye kubadilisha mwelekeo ni lazima uwe na utayari wa kulipa gharama, yani uwe risk taker, yani uwe tayari kuhatarisha maisha yako. Ndio maana Yesu akawaambia, msimwogope, nitawaonyesha mtakayemwogopa. Mwogopeni Mungu, msiwaogope wanaoweza kuua mwili wasiweze kuua na roho. Kwa hiyo unaona, kwenye njia ya mwelekeo mwingine mzuri ni lazima uwe tayari. Yaani huu sasa ndio mwelekeo ambao Mungu anataka tuchukue. Haleluya. Hii ndio njia ambayo Mungu anataka tuipite. Haleluya. Njia ya kupokea, unapopokea taarifa lazima upokee taarifa sahihi kutoka kwa Mungu inayokupatia mwelekeo unaopaswa kuuchukua. Haleluya. Mungu anataka ukitoka hapa uende zako kwa njia nyingine. Sio ile njia ya Herode. Kwa hiyo Mungu hataki urudi katika ile njia ya zamani uliyoipita. Hilo ndio kusudi la Mungu, kufuata mwelekeo unaoamua maisha yako yatakavyokuwa. Tuko pamoja? Haleluya. Mungu anataka maisha yako yaweje? Yaweje? Kuna maandiko hapa ya kumalizia kwenye waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10 tunasoma hivi: Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu haendelei katika dhambi au hawezi kuishi katika dhambi. Sawa? Yaani amekuwa na mwelekeo mwingine. Na hiyo ndio maana ya toba, maana ya kutubu. Lakini kwenye waraka huo wa kwanza wa Yohana 5:18 tunasoma pia, anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amgusi. Sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Kutorudi katika njia ya zamani. Sikiliza hapo neno la mwisho hilo linamalizia. Mstari wa mwisho huu. Mistari iko mitatu hapo ya mwisho. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 mpaka 8. Tunasoma hivi. Oh. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala tuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona, huo ndio mwelekeo Unaoamua maisha yetu yatakavyokuwa. Yohana hapa anatuambia kama ilivyokuwa kwa Yona. Yona yeye alikuwa upande wa Mungu, si ndio? Ndio maana hata ile merikebu aliyopanda ilipopigwa na mawimbi na kutokea yale machafuko yaliyotokea, walipomkuta kule chini amelala usingizi, wale mabaharia wanamuuliza, wewe ni nani? Wewe ni mtu gani? Kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? Wewe ni nani? Sisi tunataabika huku, yaani wewe umelala tu. Wewe ni nani? Mbona hata haya yanayoendelea wewe hayakugusi? Sisi tunahangaika. Hivi wewe ni nani? Kazi yako ni nini? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na unaona, unasikia kile ambacho Yona anakisema. Kumbe alikuwa anajitambua kabisa kwamba yeye ni nani. Na hatakiwi kufanya nini. Alikuwa anafahamu. Na ndio maana Yohana hapa anasema, na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, hakuna giza lolote ndani yake. Sasa unaona Yona tayari ana giza ndani yake. Ndio maana kapanda ile merikebu. Ndio maana yale yanatokea yeye yupo tu, hata hayamshtui. Sasa ndivyo anavyosema, kama wewe umeamua kuwa wa Mungu alafu bado ukarudi tena, anasema ukienenda tena gizani. Na sehemu nyingine anasema yeyote anayemfuata Yesu imempasa kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Yaani kufuata mwelekeo ambao Mungu anataka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametupa neema, hatutakiwi kurudi katika ile njia ya zamani. Ukitoka hapa usirudi katika njia ya zamani. Yaani hilo ndio sharti. Baada ya kusikia ujumbe huu usirudie njia ya zamani. Hiyo njia ya zamani ina matatizo tu. Hiyo njia ya zamani haina amani, haina furaha. Upaswi kurudia hiyo njia. Unaona kile ambacho kilimpata Mfalme Herode, alichanganyikiwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwelekeo wako ndio mwelekeo utakaochukua ndio utakaoamua maisha yako yatakuwaje. Tunaelekea kwenye mwaka mpya. Watu wengine wanataka kutabiriwa kwamba mwaka huu sijui utakuwa hivi, utakuwa hivi. Watu wanatakiwa watabiriwe mazuri kwamba mwaka huu utavuna sana, mwaka huu sijui utafanya nini. Ule mwelekeo mzuri utakaokuwa umeufuata ndicho kitakachoamua. Bwana asifiwe sana. Sio kutabiriwa. Watu wengine mpaka wanatapeliwa. Wanatoa mpaka hela. Wanatabiriwa kwamba mambo yao yatakuwa mazuri. Lakini sasa mambo hayawezi yakawa mazuri bila kufuata kanuni zile ambazo Mungu ameziweka za kufanikiwa. Na Mungu atusaidie tusirudie ile njia tuliyoijia. Yaani tunapoondoka mahali hapa usirudie. Hebu muombe Mungu akupe, akuongoze. Usirudi katika ile njia ya zamani. Wewe tii tu kama vile mamajusi walivyotii. Mamajusi wakatii, hawakurudi katika ile njia tena. Ile njia ambayo Mungu anakuonya, hiyo njia ina matatizo, ndio maana unapewa maonyo. Kama mamajusi waliambiwa wasirudie ile njia ya Herode, Mungu alikuwa anajua nia ya Herode. Wale mamajusi wao singekuwa rahisi kujua, lakini Mungu akawajulisha. Na wewe Mungu muomba Mungu akujulishe, ufuate njia yenye kibali mbele za Mungu. Haleluya. Ufuate mwelekeo utakaoamua Maisha yako kuwa mazuri na sio mabaya. Kama neno la Mungu linavyosema kwamba Mungu anajua mawazo anayotuwazia. Atuwazii mawazo mabaya, anatuwazia tu mawazo mema. Anatutakia tumaini na kufanikiwa katika siku zetu za mwisho. Haleluya. Haleluya. Tusimame. Haleluya. Rudi katika ile njia ya mfalme Herode. Tusirudi kabisa katika ile njia ya Herode. Kwa sababu huko kutakuwa na madhara tu. Kutakuwa na madhara. Mungu ametupa viashiria kwamba huko hakutakuwa na uzuri wowote. Kwa hiyo ni wakati wako sasa. Unajua Mungu ndiye ambaye ametupatia fursa hii kusikia neno hili. Kuna wengine hawajaweza hata kusikia neno kama hili. Kuna wengine hawana hata muda wa kusikiliza neno kama hivi. Hawana kabisa hata muda. Lakini wewe Mungu amekusaidia, neema yake imekuwezesha. Umeweza kupata nafasi hata ya kusikia ujumbe huu. Na ukaweza hata kuelewa kwamba Christmas ya mwaka huu unatakiwa kuchukua mwelekeo ambao Mungu ameukusudia. Mwelekeo ambao utaamua maisha yako. Neno hili ni kwa ajili yako. Neno hili ni kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapaswa kumwomba Mungu. Unapaswa kumwomba Mungu ili akusaidie, anisaidie mimi pia kuwa na mwelekeo mzuri utakaoamua maisha yangu. Sio mwelekeo mbaya. Mungu akuepushe na mwelekeo mbaya. Na hiyo itatokea tu kutokana na uamuzi utakaofanya. Ukiamua kushinda, utashinda. Ukiamua kushindwa, utashinda. Kwa hiyo ni wewe tu wakati huu ndani ya moyo wako unaamua nini? Unaona nini? Na unatakiwa tu kufanya yale yote ambayo unatakiwa kufanya. Tunaona Yona hata alipopoteza mwelekeo, lakini baadaye alipoelewa aliweza kutengeneza. Aliamua kurudia katika ile njia ambayo aliiacha kwanza. Ni wakati sasa wa kumwambia Mungu, nisaidie kurejea pale nilipoacha. Pale nilipokuacha wewe Mungu, ninaomba unisaidie nirudi mahali pale, nianze upya, nichukue mwelekeo mpya, mwelekeo utakaoamua maisha yangu ya baadaye, mwelekeo mzuri utakaoamua maisha yangu ya baadaye na ya sasa. Twende mbele za Mungu. Tumwambie Mungu, hebu mwambie Mungu, mwambie tu Mungu, mwambie Mungu juu ya mwelekeo wako. Wewe ndio unayejua unakotoka, uliko na unakoelekea. Mwambie Mungu, muombe Mungu akusaidie. Muombe Mungu. Muombe Mungu, muombe tu, kila mmoja muombe Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetupa maonyo, Mungu unayetuonya ili tusiweze kuelekea mahali pabaya, mahali pa kuchanganyikiwa, mahali ambapo tutakosa amani, mahali ambapo tutakosa furaha. Tunaomba Mungu utusaidie. Tusaidie Bwana, tusaidie Jehova kufuata mwelekeo ambao Mungu unaukusudia, mwelekeo mzuri. Tusaidie Bwana kwa kutukumbusha hili. Tusaidie Jehova kwa kutufundisha jinsi ambavyo tunapaswa kufuata mwelekeo, mwelekeo ambao utaamua maisha yetu. Tusaidie Bwana. Saidie Bwana kuwa katika njia ambayo ni sahihi. Saidie Bwana kufanya sawasawa na neno lako.
Tusaidie Bwana kutoliacha neno lako, kutoliweka neno lako pembeni, bali tuweze kufanya sawasawa na neno lako, tuweze kuishi sawasawa na neno lako, tuweze kuenenda sawasawa na nuru yako. Mungu mwema, tunakushukuru. Asante Jehova, asante Mungu mwema. Libarikiwe jina lako Mfalme. Uhimidiwe Jehova Jire, Jehova Shalom, Jehova Rafa. Wewe ni amani yetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu. Tusaidie Bwana, baada ya kusikia ujumbe huu, kila mmoja wetu aweze kuwa na mwelekeo mwingine. Neema yako itusaidie na kutuwezesha. Tunajua pasipo Roho wako Mtakatifu sisi hatuwezi neno lolote. Tunahitaji tu Mungu tusaidie, kwa sababu umesema nasi. Uliwasaidia na kuwawezesha wale mamajusi. Neema yako iliwawezesha kukutii wewe. Tusaidie sisi pia. Tusaidie sisi pia. Msaidie kila mmoja ambaye anasikia, ambaye amesikiliza na kutazama ujumbe huu. Ninaomba umsaidie Bwana pale alipo. Msaidie Jehova, msaidie Mungu wa Israeli, msaidie Mungu uliye hai. Libarikiwe jina lako Mfalme. Uhimidiwe Mungu wetu kwa sababu unastahili. Tunasema ni asante katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. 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 Shangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Nami nitatamka maneno haya ya baraka kwa ajili yenu. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae pamoja nasi sasa na hata milele.